Hichi kipindi kitapita, lakini I would love to meet mama. Nimpe pole, nimwambie hata mimi nilikuwa mtoto among of watoto wa baba, na mimi pia naomba tu aniconsider kwamba mimi ni, kwa sababu amenifunza vitu vingi, hata kidogo, lakini vimekuwa vingi kichwani kwangu. So ya hiyo pia ni nataka tu ajue kwamba mama nampa pole sana na family, brother and sisters. I met mtoto wake alifariki, Fidel, naitwa Fidel, tulikuwa naye pia before zamani tu, nilikuwa na Shaki, tulikuwa sehemu tunapiga story, alinifurahia sana na nikaweza kupata moments na yeye, lakini pia niliumia, nilisikia alifariki. Yeah, so you can see hiyo chain yote why pia niko connected na hawa watu ni kwa sababu it's just ni Mungu tu amepanga. Yeah, lakini ningependa niweze kuandika rambirambi zangu, salamu za rambirambi zangu na kuwatia nguvu familia. That's it. Raila Amolo Odinga imekuwa ni maumivu makubwa sana, lakini we need to accept, tukubali kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Alitumwa akafanya kazi yake, ametulea, ametufundisha, ametutetea. Alikuwa ni mtu wa haki kweli, na ukiona majority ya watu wanamkubali mtu wa namna hiyo, it was a gift from God. So I hope the hope will come very soon, na atulete mtu mwingine ambaye anaweza akaendeleza ile legacy yake na nini. I'm sure ameinspire watu wengi katika kwenye politics. Kwa hivyo ni kitu cha kujifunza, misimamo, uharakati katika kazi ambayo ameifanya na amemaliza wakati wake. Hilo ningependa tena kutoa pole kwa ndugu na jamaa, familia, especially mama yetu, Mungu amtie nguvu. Lakini aelewe kwamba watoto wako ambao ndio sisi na Wakenya wote wanamsupport na watakuwa naye pamoja katika kipindi kigumu cha hichi alichokuwa nacho. God bless Kenya. All in all, we have an event ambayo tutaifanya Jumapili Kavali. Imekuwa ni jana nilisema kwamba imekuwa ni kama, I cannot say the right time, lakini imenikuta na nimeletwa na Mwenyezi Mungu on that time, kwa sababu Raila amekuwa ni mzazi kwangu, ameniinspire vitu vingi, amenifundisha vitu vingi. Kwa hivyo nisingekuwepo leo hapa, labda kungekuwa hakuna saini yoyote ya mimi kuwa na mahusiano na Raila Odinga. Ni kwa sababu ni baba yetu kama tunavyomuita. Kwa imenilazimu mimi leo kuwepo, japokuwa niko na event, lakini nimekuja the right time ambayo ameondoka. Kwa hiyo it was planned by God. Umeelewa kwamba ni lazima Ali utakuwepo na kumuomboleza mzee. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na Mwenyezi Mungu ampokee. So hiyo Jumapili tutaweza kudedicate hiyo siku kwa ajili ya baba, na tutakuwa na moment of silence ambayo itatufanya sisi mioyo yetu kidogo ipumzike, itulie na tufute machozi kwa kupitia burudani ambayo nitakayowapa hiyo siku ya Jumapili. You see, kuna njia nyingi za kuomboleza pamoja. Umenielewa? Mimi kuwakilishwa na msanii kutoka Tanzania, that's enough. Nimesikia msanii mwenzangu kutoka Tanzania, I'm very proud, amefanya nyimbo ya kumwenzi baba yetu, lakini mimi sijapata hiyo chance, nilikuwa safari na it was very very short time kwa mimi kujiandaa na kutengeneza mziki, kwa sababu nilikuwa na maandalizi ya kazi zingine, nilikuwa na shows ya tuko katika time ya election kule kwetu sasa hivi. So nimetoka tu kumsupport Mama Samia, na pia I'm very sure atakuwa ametoa salamu zake za rambirambi, kwa sababu of course sisi we are neighbors. Nimetoka kumsupport, nilikuwa na show Mwanza, nimerudi na kuja kusikia, naamka tu na kuja kusikia mzee ametutoka. So sikuweza kuwa na hiyo nguvu ya kusema ni set time ya kwenda kurekodi, lakini Sababu nimekuja, that's enough. That's enough, tuko pamoja na it's not necessary sana kutengeneza mziki.
Hello, my name is Designer GK. The first question I'll ask you is your top 5 songs that you listen a lot from Kenya and your top 5 artists in Kenya.
Oh, that's not a question.
That's a question. Your top 5 artists that you love the most in Kenya and your top 5 songs you love in Kenya, from Kenya, artists.
Niseme.
Yes.
Okay. Ewe bwana. What do you want from me? To be honest, I'm a very good supporter wa music ya Kenya. Lakini kuna ile hali inanipitia nikiwa Kenya mpaka accent yangu ina change. Kwa sababu gani? Nataka unielewe haraka. Sitaki uniulize umesema nini? You understand? So sometimes hata ile the way na flowing yangu ya Kiswahili nikizungumza naweza ikawa kama wewe tu. Kwa sababu pia nimekuwa Kenya, yani hapa ni nyumbani tunazungumza muda wote. Kuna Nyash, unaona eh? So, wasanii ni wengi Kenya kwa kweli na wanafanya vizuri, kina Bahati. Ha? Wote wanafanya vizuri. Tunawasikia ila sijasema top 5 hapa. Sijasema. I know you're trying to trick me na mimi sikujibu kwa trick lakini yeah, mimi ni politician, sorry. Lakini to be honest, yes, wasanii wazuri wapo na mi pia ni fan of music ya hapa kwa sababu most of my time naitumia nikiwa Kenya nasikiliza mziki. Kwa hiyo kuhusu top songs, kwa kweli ule mziki niliosikia jana ni one of my favorite, nimeupenda. Ila vile vile kuna ule mziki wa zamani wa Tom Nyadundo ule, that's still my favorite. Lakini vile vile kuna ule mziki wa Aya, wa nani ule? Nani? Yani. Aha. So nasikiza music mingi sana. Na nikikutajia mziki ni kuna kitu kimenifurahisha katika mziki na naona ndo mziki. So mimi ni mwanamziki, so I know which one ni mziki na mwingine it's just, unaelewa? Mimi nilichagua kufocus katika mziki. Nilichagua kuwa mwanamziki, sijachagua kuwa entertainer. That's why huoni narukaruka kwenye stage sana, lakini because I feel it. I love singing. Napenda kuimba na hisia, ukiwa unajua kabisa Ali hapa ana feel anachokifanya. I hope utakuwa umeridhika nilivyokujibu. Ulipata top 5 zako? But mimi sijataja.
Sawa, kumalizia tu.
Na mi naitwa Kevin Sewe na mimi ni mwandishi, na tuna understand kwamba uko na very busy schedule, na since this concert imekuwa dedicated for Baba, sijui pengine kwa your busy schedule pengine unaweza enda kusign somewhere like a condolence book, pengine kwa ubalozi wa Tanzania hapa nchini ama nyumbani kwa Raila ama popote pale kuna ile condolence book.
Yes. Yes. Ziko.
Ndio nilikuwa nauliza kama utapata nafasi.
Hiyo, yeah, hiyo ni lazima na naomba nipate hiyo nafasi. Na hata on my free time